Nataka nikutunuku.
Alo, tayari kashaanza kutofyola ubongo wangu wakati.
Nimeufanya nini?
Ubongo wangu watofyoka.
Kwa hiyo utaipiga, si ndio?
Na iachaje?
Aise Ngunga, huu mlango umefunga kwa ndani, njoo nifungulie basi.
Hapana, usiende kufungua.
Njoo ufungue mlango huu.
Usiende kufungua, atakuharibia riziki.
Afande Ngunga.
Alo, natofyoka.
Ngunga nifungulie. Bwana we nifungulie mlango.
Mikono yangu yanlegea.
Nifungulie mlango.
Siwezi, mikono yanlegea.
Ngunga, shemeji yako huyo ujue.
Shemeji yangu?
Shemeji yako huyo muache. Muache Ngunga.
Alo, eti we shemeji yangu kivipi?
Amechanganikiwa huyo afande mwenzio. Yaani kuja kunikamata, kuniuliza majina, kumwambia jina langu tu tayari ndio nishakuwa mpenzi wake. Hebu ache upuuzi hapa. Mimi sina mahusiano naye hata kidogo, simjui. Yeye kama kanikamata tu na kunileta hapa ndo tumeishia hapo hapo. Ila swala la kusema sijui mimi mpenzi wake, shemeji yake kwiyo, hebu achana naye bwana.
Ngunga nifungulie mlango ujue.
Alo, Kwicho, hebu kuwa na subra.
Fungua. Siwezi kuwa na subira katika hilo.
Bwana we, wacha kumzungumzisha hivyo mkuu wako wa kituo. Mie mkuu wako ujue, hebu kapumzike huko kafanye majukumu mengine, ili jukumu niachie mie.
Ukuu si katika mbungo.
Ah, we bwana niwache.
Bwana nifungulie.
Mie nalegea, ondoka bwana hapo.
Aise wewe Stella, yuataka kunichiti.
Abe, kwa mahusiano gani tuliokuwa nayo?
Ya mbungo.
Alafu we baba ukome kunifuatilia. Umenikamata pale nyumbani kwangu na kunileta hapa, tumeishia hapo hapo. Uniache kabisa. Kama nafasi yako ni moja tu na ishapita. Umesikia we baba? Naomba usinifuatilie. Mimi sio mpenzi wako.
Nafasi yake ni moja na ishapita, unamaanisha nini? Ina maana naye tayari kashaitetela.
Hapana, sio hivyo afande. Namaanisha nafasi yake ilikuwa ni moja tu ya kunitongoza na nishamkatalia, simtaki. Sasa yeye anavolalamika, afu anakuita wewe shemeji yake, maana yake nini? Wakati sisi sio wapenzi. Anataka kuniharibia kwako jamani. Mandevu. Mandevu, mimi nakupenda.
Nakupenda pia.
Jamani, sasa mbona unanikazia jicho hivyo? Si ulegeze jicho kidogo na wewe baba jamani. Yaani unanikazia jicho hadi kwenye mahaba jamani. Mahabuba ndo ukaze jicho kiasi hicho? Au kwa sababu ndo afande? Basi ngoja nikuimbie kidogo. Afande legeze jicho ili niweze kukupanga afande, yote sababu ya mchumba. Ndiyo maana nakupenda Mandevu. Nakupenda sana we baba, usinikazie jicho hivyo, mwenzako naogopa. Ehe, jicho legevu si hilo baba. Ulikuwa unanikazia tu kunikazia jicho, kumbe una jicho legevu zuri jamani. Alafu mashallah lizuri lenyewe limeumbika, tazama mindevu yake. Nakupenda we baba.
Nakupenda pia binti Stella. Mimi mahaba nayajua, japokuwa nimepata mafunzo ya kijemedali, lakini pia mie nina mafunzo ya kimahaba mahabuba, nimeyapata huko Mombasa huko. Niko vizuri kweli kweli katika sekta.
We Ngunga.
Huyo tu ndo ananikata huyo.
Ngunga. Ngunga fungua.
Huyo ndo anani... We Kwicho, wacha kunikata bwana we, mie nipo katikati ya huba.
Bwa fungua. Mfungulie.
Yaani kwanza hata usimjibu, achana naye. Atie kelele hapo, akichoka ataondoka. Hakuna kumfungulia mlango wala nini. Hapa baba, usimfungulie mlango hadi uhakikishe umemaliza kila kitu. Umesikia baba?
Na mie ng'o sifungui mlango hadi niitefyefye kwanza.
We Ngunga,
We Kwicho, la, mlango sifungui.
fungua mlango. Shemeji huyo Ngunga.
Ndiyo, ila nasema hainaga ushemeji, tunakulaga. Nasikia hainaga ushemeji, tunakulaga. Hiyo hainaga ushemeji, tunakulaga. Eti si ndiyo Stella?
Ndiyo, tena huyo hamna haja ya kumjibu, unaumiza sauti yako bure. Acha tu atie kelele hapo abweke, akimaliza ataondoka. Hakuna kumfungulia mlango hapa.
Nifungulieni.
Hatufungui mlango. Yaani hatufungui mlango kama ulivyosema Ngunga. Hadi sijui uitefyefye mwenyewe unasema kuitefyefye. Kuitefyefye. Ukimaliza kuitefyefye ndio utamfungulia mlango.
Jamani nifungulieni.
Haufunguki ng'o.
Aise mkuu Apollo, mimi naona yule mama sasa tuachane naye kwa sababu yule atatudhalilisha sisi yule. Haiwezekani sisi tunafanya kazi, tunamletea kile kitu alichokitaka kutoka kwa bwana mdogo, baadaye anatuambia tumemletea barua ya mapenzi. Yaani sisi anatuona wadwanzi kiasi gani?
Yaani kwanza mimi kwa kweli sitaki kusikia kabisa mchongo wowote kuhusu yule mama tena.
Mustafa, yule mama hajazingua chochote, alinyooka kabisa kuanzia kwenye pesa, kazi, yuko very smart, sio snitch wala nini. Ila sisi wenyewe ndo tulizingua. Sisi wenyewe ndo tulipigwa changala macho, tulikuwa wazembe kweli kweli katika kazi. Haiwezekani sisi tunapewa makaratasi tu tunayapokea bila kuyakagua, tunayaweka hivyo hivyo kwenye bahasha bila hata kukagua. Tumepewa barua ya mapenzi na nyie wenyewe mmehakikisha imesomwa mbele yetu. Sisi ndo wazembe, sio yule mama. Katupa mchongo mwingine wa pili. Huu mchongo ndo wa kujisafisha. Tujisafishe na mchongo huu wa pili, sio wa kuukataa.
Mimi kwa upande wangu naona mkuu yuko sawa Apollo, kwa sababu tumezingua sisi wenyewe, tumepewa barua ya mapenzi na yule bibi kaihakikisha kwamba sio mzigo ambao umetutuma, na ni kweli hatukuwa makini kwenye kukagua zile dokumenti. Tungekagua kule kule tungegundua kwamba dogo katupa karatasi ambazo sio. Sasa tunatakiwa tufanye huu mchongo wa pili, angalau ufanye kama ndo maji ya kutusafisha sisi. Yule bibi asituone wazembe, na tayari kashaweka pesa mezani. Haiwezekani kuacha pesa hii kirahisi. Mimi kwa kweli kwa upande wangu bado roho yangu inagoma, inakataa kabisa, inasema waambie wenzako Mustafa kwamba hiyo michongo ya Bikachala achaneni nayo, itawadhalilisha. Tutadhalilika Apollo Kishoka, tutadhalilika kwa sababu ya hizo milioni 3 tulizoahidiwa. Ni bora tufanye mishemishe zetu nyingine za kukaba, tukafanya maisha yetu kama mwanzo tu, ila michongo ya huyu bibi walangu itatupoteza, tutasambaratika, mimi nawaambia.
Mtoto wa mama, we Mustafa, we Mustafa, mtoto wa mama, we wacha kufanya ujinga wa namna hiyo. Hii ndio kazi ambayo imetuunganisha hapa. Kazi yetu sisi ni kupambana na hali ngumu zote kwa mchongo wote ambao tunapewa, sio kukimbia kazi. Tushafeli mara ya kwanza, lakini mara ya pili ni swala la kwenda kumteka mtu na kumtelekeza kwenye msitu wa Igita. Kwani hiyo ni kazi ngumu? Basi Mustafa, hebu acha ujinga. Kama kazi itakushinda kwenye hiki kilinge, tutakufukuza.
Alafu Mustafa, wewe sio mtekaji. Kazi ya utekaji ni ya mkuu wetu Apollo. Wewe ni bendera tu, fuata upepo, unasikiliza maelekezo ya mkuu, kaa hapa, nenda pale, basi ndo kazi yako. Ishu ya kuteka ni ya mkubwa wetu Apollo. Sasa kama wewe kazi imekushinda, unaona ni ngumu kwako, sepetuka, tuachie kambi, ondoka. Alo, kwa kweli mimi bado hamjanishawishi, na kama kujitenga mimi nitajitenga na grupu. Naona kabisa kwa jicho la pili kwamba michongo ya Bikachala inakwenda kutuingiza kwenye shimo la tewa. Mimi nakwenda zangu nyumbani.
Hewa, kwenda zako nyumbani Mustafa. Mustafa, kwenda nyumbani kawasaidie dada zako kupika. Wacha wanaume tufanye kazi zetu za kiume. Ondoka, toka, toka, toka.
Mkuu Apollo, nipe ratiba.
Kishoka, we tulia, mbona si kazi ngumu sana hii. Nishapata adresi pamoja na picha ya mtu ambaye tunatakiwa kumteka, na tayari nikiskani katika jicho langu la kiteknolojia namuona yuko pale. Yuko pale, wacha niende.
Mustafa, unasubiri nini tena hapa? Nenda nyumbani kawasaidie dada zako kupika. Baba tumbo tumbo, usitoe macho hapo. Nimekupa masaa machache sana ya kumrudisha hapa mwanangu nyumbani, na ukishindwa kumrudisha leo hii, nakwambia hii kesi inakwenda mahakamani, utafungwa wewe. Umeua wewe, umemaliza mwanangu, umemtoa kafara.
Olia, nenda kamlete mtoto wa watu. Yule mtoto sio wa kwako peke yako. Wewe kukoza duchwa, lakini huyu mwenzako ndo kauona uchungu wa mtoto. Sasa mwenzangu, wewe uchawi tu kutoa kafara watoto wa watu. Uchawi utaacha lini wewe tumbo tumbo? Tuheshimiane fuvu, tuheshimiane. Hata kama mimi ni mchawi, lakini siwezi kufanya ukatili huo kwa mwanangu. Yule ni mtoto wangu mimi. Kapotea katika mazingira ya kutatanisha. Siwezi kumpoteza mwanangu mimi. Siwezi kumtoa kafara.
Sasa hapa mjini sijawahi kupokea taarifa yoyote kwamba kijana mkubwa mwenye miaka 27 kama mwanangu Shemtoi amepotea katika mazingira ya kutatanisha kama hayo. Ila hii ndio mara ya kwanza tena kwa mwanangu Shemtoi. Hilo swala haliwezekani. We baba, nimekupa masaa machache, naomba ukamlete mwanangu.
Umesikia sasa? Hiyo ya kwako ni mpya, haijawahi kutokea hapa mjini. Wewe umemtoa kafara mtoto wa watu bwana. Nenda kamlete mtoto wa watu Nicole. Hilo jina silitaki lakini jamani. Nicole huyo.
Sunga mbisi!
Nicole.
We sunga mbisi! Hebu tulieni. Hiyo ni sauti ya kiumbe gani tena nyumbani kwangu?
Kunyangisi niache.